Ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha kwanza umesubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Kisha hakikisha umekwisha bonyeza kengele pale juu, na ukibonyeza usirudie tena. Hiyo itakufanya uweze kupata notification kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Asante.
Ya, unaongea na Peter.
Peter, naomba nikusaidie.
Ya, mimi ni mteja wenu wa Azam. Kuna malipo tulifanya kwa ajili ya channel hizi zingine ambazo pia sasa hivi hatuzioni. Tumesikia tu
Ndio.
watu wengine wanaongea, lakini sasa hatujapata conversation ya ninyi kama wamiliki na nini, inakuwaje, kwa sababu hatuoni na tayari tushalipa hizo bando, zingine ni bando kubwa, sijui utaratibu unakuwaje?
Peter, ni kwamba hilo ni agizo kutoka TCRA. Kwa hiyo tumetekeleza hilo agizo kama tulivyoagizwa kwamba hizo local channel tumezitoa. Sawa.
Hmm.
Swala la malipo kwamba sisi malipo sasa hivi ni yale yale. Kama kuna taarifa tofauti ya malipo tutaendelea kuwafahamisha. Sawa Peter?
Sijakuelewa, unasema malipo ni yale yale, kwa hiyo zile channel kwa
Malipo yani ni hizo ambazo huzioni ni agizo kutoka TCRA. Kwa hiyo charging ni ile ile ambayo tunaitumia tokea mwanzo. Sawa? Nasema hivi, kama kuna taarifa ya pesa kurudishwa au lolote, hatujapata taarifa yote mpaka sasa hivi. Kama tukipata nani taarifa yote kuhusiana na hizo pesa ambazo kwa wateja, tutaendelea kuwafahamisha.
Sasa mimi najua napoongea naongea na Azam.
Sawa? Ndio.
Sasa kama Azam ananiambia hajapata taarifa, Azam anapata taarifa wapi?
Taarifa ndio maana nakwambiaje Peter, swala kwamba la sisi kurudisha hela, yani ni kwamba kwa sasa hivi malipo ni hayo hayo, kwa sababu sisi hatuchaji pesa kwa chaneli moja moja.
Ndio.
Labda nikuelezee hivyo, ni kwamba wewe ulilipia kifurushi, nimekuelewa vizuri, na ulivyolipia umelipia labda shilingi 10,000 au 18,000 au chochote, ni kwa sababu ni ya kuona full package ya shilingi 10,000.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama kwa chaneli moja haionekani, kuna zingine ambazo unaendelea kuziangalia, si ndio? Ndio maana nasema ni kama kutatokea kuna swala la kurudisha hela au kuwaje, tutawafahamisha. Sasa hivi hatuna taarifa yoyote kuhusu hilo. Charging yetu ni ile ile. Sawa Peter?
Nimekuelewa unachosema, lakini unielewe kitu kimoja.
Ndio.
Wakati naamua kufanya vending ya king'amuzi chenu, niliona content za kwenu kwa sababu zilikuwepo pia local channel, na ndio maana nikawa nimevutiwa. Lakini kuondolewa kwake mimi hainisaidii kuanza kuona Wanyarwanda, kuona watu gani na TBC peke yake na hivyo.
Ndio.
Sasa nachotaka kujua, tukiachilia mbali labda malipo, ninyi kama Azam kuna kitu gani kinachoendelea?
Ndio.
Hizo channel zitarudi au hazitarudi? Najua malipo kama ulivyonijibu kwamba bado hamjajiandaa wala hakuna chochote kinachoendelea.
Peter, sasa swala kwamba la kurudi, kwa sababu hilo ni agizo la serikali na sisi tumetekeleza hilo agizo la serikali. Kwa hiyo chochote ambacho tutaendelea na kinachoendelea tutaendelea kuwafahamisha. Sawa? Sisi tumetekeleza agizo, kama kuna taarifa yoyote kwamba zitarudi ama la, tutaendelea kuwafahamisha. Sawa?
Anyway, basi wacha tusubiri. Okay.
Asante Peter, nakutakia siku njema.
Na jina umesema nani?
Mimi naitwa Sara.
Sara. Asante Sara.
Asante, nakutakia siku njema. Asante kwa kuchagua Azam.
Mboreshe basi.
Sawa, nimekuelewa. Hizo ni changamoto tu za biashara kama hizo zimetokea na hujaathirika peke yako, hata kama sisi pia tumeathirika. Kwa hiyo ndio maana tunaomba radhi, tunaendelea kulifuatilia. Kama kuna chochote tutaendelea kuwafahamisha. Ndio.
Mngekuwa na utaratibu, kimfano nje na kuweka tu taarifa kwenye king'amuzi, ni vizuri pia kuwapa conversation, hata kama basi na nyie mngekuwa mnatoka mbele mnaongea nje na kwamba tu labda tunasikia kwingine. Najua haya ni maoni ya sisi wadau, mimi ni mmoja anayeongea, lakini kuna watu wengi wana mawazo kama hayo, kuna watu wanaumia kwa sababu hawajui nini kinachoendelea, na walichagua Azam kwa sababu either ya mpira, mpira mwingine wa nini, mpira wanaangalia sawa, lakini kuna vitu vingine kwenye local channel hawapati. Kwa hiyo pia kuwasiliana na wateja wenu ambao ni stakeholders Ni kitu kizuri, mngekuwa na mfumo mzuri.
Sawa, nimekuelewa. Maoni nayapeleka sehemu husika ili afanyiwe kazi. Sawa.
Sara, asante.
Na asante, na mimi nakutakia siku njema.
Singapore.